Hii ni Fumo 255. Karibu katika michezo na kubwa ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Muda ninaozungumza na wewe tayari kikosi kinapasha misuli, kipo uwanjani kwa kabili Al Ahli Tripoli ya Libya katika uwanja wa Tripoli Inti Stadium. Na hivi ninavyozungumza na wewe, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, golini kukiwa na Kamara, wakati Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala, Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, wakati Kagoma yupo miongoni mwa wachezaji ambao wametikisa usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Shauri lao bado lipo ndani ya shirikisho la soka barani Afrika, kafu barani shirikisho la soka nchini Tanzania. Ulimi tena unavyojua hauna mfupa, na hasa nikiwa na hamu ya kutaka kukupa vile vinavyoendelea hivi sasa kuhusiana na Simba. Lakini yupo Balua, Edwin Balua, lakini pia yuko Fernandez, yuko Ateba, yuko Ahua pamoja na Mukwala. Kwa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi chini ya kocha Fadlu Davids, bila shaka mfumo utakaotumika hapa ni 4-2-3-1. Huu ndio mfumo ambao utatumika hapa, mfumo ambao utawakabili hawa wa Libya. Katika mfumo huu ambao utawakabili wa Libya wa 4-2-3-1, bila shaka tunazungumzia Mohamed Hussein Shabalala katika mbavu ya kushoto, kwa maana beki wa kushoto, lakini pia akisaidiana na Hamza. Wakati upande wa kulia tunaye Shomari Kapombe akisaidiana pamoja na Che Malone Fondoh. Bila shaka mbavu hizi tunaita back four, na katika mfumo huu Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shabalala hawa watatumika wakati mwingine kama mawinga, kwa maana ya kupandisha mpira mbele na kupeleka majalo kuhakikisha wanaongeza idadi ya washambuliaji. Lakini kwenye mfumo huu wa back four bila shaka watakuwa na viungo watano, kwa maana viungo wawili chini, hawa ni tunawaita midfielder defensive, ama viungo wakabaji, viungo ambao wanasaidia mabeki. Lakini pia juu tutakuwa na viungo watatu, ambapo kushoto huku tutakuwa naye bila shaka tutakuwa naye Ateba, Leonel Ateba, wakati upande wa kulia tutakuwa naye Fernandez, alafu namba 10 hapa tutakuwa naye Jean Charles Ahoua, wakati center forward atakuwepo Mukwala. Na hiki ndio kikosi ambacho kinatengeneza 4-2-3-1, kwa maana kikosi cha kocha Fadlu Davids. Mchezo wa namna hii ni mkubwa kwa upande wa Simba Sports Club na ni mchezo ambao muhimu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Bila shaka matokeo ya ushindi yanahitajika katika mchezo huu, na kivyo vyote vile, iwe mvua iwe jua, huu ni mchezo muhimu kwa upande wa Simba na timu na taifa kiujumla. Na katika mchezo huu bila shaka Simba tunafahamu wanaingia huku baada ya matokeo mazuri kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, michezo miwili mfululizo wakiondoka na ushindi wa magoli 4 kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate na magoli 3 dhidi ya Tabora United. Hakika hii ni mechi muhimu kweli kweli, mechi ya kibabe kwa Simba Sports Club, na hii ni mechi ambayo bila shaka yoyote wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanataka mafanikio baada ya kushuhudia mtani wake Young Africans hapo jana akipata matokeo ya goli 1-0 pale Ethiopia. Hivyo ni chachu kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Matokeo ya namna yoyote ile ni muhimu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo basi hii ni mechi dume kwao, kwa sababu hawa nao Al Ahli Tripoli sio wanyonge. Tumewashuhudia kwenye mchezo wao dhidi ya Uhamiaji ya Zanzibar, mchezo wa kwanza, lakini wakiwa wamepata matokeo ya magoli katika Uhamiaji walipata kwa takwimu zangu zinaonyesha hapa walipata matokeo ya magoli dhidi ya Uhamiaji walipata matokeo ya magoli 3-1 mchezo wa marudiano, wakati katika mchezo wa kwanza walipata idadi ya magoli 2-0, na hivyo mchezo huu ni muhimu kwao. Hakika ni mchezo mgumu kwa Simba Sports Club, ni timu ambayo hawajakutana nayo katika mizunguko waliowahi kucheza kunako michuano hii mikubwa barani Afrika. Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Hapa ndipo mahala ambapo utapata dondoo mbalimbali za michezo na burudani, utazipata hapa, na hapa ndipo tunapoendeleza kile kinachozungumzwa mitandaoni utakikuta hapa.
Hapa hivi ninavyozungumza na wewe tayari Simba Sports Club ipo uwanjani na washuhudia hapa wachezaji kadhaa kadhaa wakiwa wanaendelea na mchezo huu. Hivi ninavyozungumza na wewe yupo Yusuf Kagoma kama kiungo mkabaji ama tunasita midfielder defensive ama defensive midfielder, lakini akiwa anasaidiana na mchezaji akiwa anasaidiana na Edwin Balua. Wakati huu ninavyozungumza na wewe kosa kosa za hapa na pale zipo kwenye mchezo huu, na yote kwa yote dakika 90 zitatupa matokeo kamili. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255.